For themselves and their families.
The Embu Level 5 Hospital has marked a major milestone in delivery of critical care provision following establishment of a state-of-the-art high dependency unit ward, that is a HDU ward. The ward, that is equipped with modern monitoring system and specialized equipment, is meant to provide critical care and close observation for patients discharged from the intensive care unit before being taken to general ward. Head of ICU and critical care at the facility, Dr. Vincent Mwenda, said the 6-bed unit will ease pressure on the ICU by providing care for critically ill but stable patients who no longer require intensive care unit.
Hii facility inaweza Aweze kuwa stabilized hapa HDU kabla aweze kupelekwa kwa ward ambayo iko na wale wagonjwa wengine. Na tunasema ni ya kwamba hii ni milestone kwa facility yetu kwa sababu wagonjwa wetu wengi wataweza kupata ile huduma ambayo inastahili wakaweze kupona vizuri.
Mara nyingi ICU services zinakosa mahali nyingi kwa sababu ya ile intensity ya service ambaye mtu anahitajika kuwa naye.
Tumekuwa na changamoto sana kwa sababu saa zingine mgonjwa kama ako critical ila alafu amekuja tumemshughulikia, amekaa wiki moja ama saa zingine wanakaa hata miezi 6. Umekaa na mgonjwa miezi 6 kila wakati na unaona mgonjwa sasa ameimprove, anahitaji kwenda nyumbani. Alafu ukisha improve pia kwa sababu ya hiyo vitanda venye ziko nadra, unapigiwa unapata mwingine anahitaji hiyo facility ya ICU. So inabidi sasa udischarge huyo mgonjwa aende ward.
Gender-based violence in Taita Taveta is